Kuna mwanamke mmoja alikuwa mchawi, fanya uchawi, mchawi mushrik, mwanamke mchawi mushrika, mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mwanamke akatubia, bimaana tauba yake, akaingia kwenye Uislamu, lakini huu uchawi aliokuweza kuufanya, anakuja Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aje aulize ni tendo gani kubwa atalifanya angalau afute kule nyuma alikotoka, afanye nini angalau aweze kuwa kufuta uchafu uliopita nyuma. Maana alislama yajubu ma kana qabla, Uislamu unafuta nyuma iliyopita kabla yake. Hadithi alivyoitaja mwanachuoni Ibn Kathir, huyu alikuwa ni anafanya maamali sihr, amali sihr ya uchawi. Basi alipokuja akamkuta mama Aisha, akapewa habari kwamba Mtume Mwenyezi Mungu amekufa, sio muda mrefu, sio siku nyingi, yani amekufa ndani ya miezi kadhaa. Yule mwanamke akalia sana, akajua hatopata majibu mazuri katika lile. Hasema mpaka mama Aisha radhiallahu ta'ala anha akataja idadi ya masahabi, asema hata sema yule mwanamke alihuzunika mpaka akalia sana. Nikamwonea huruma, nikawauliza baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja akaogopa kutoa fatwa, ila wote waliokuwepo katika masahabi kipindi kile waliafikiana wakasema hivi: wewe mwanamke, lau kama ingelikuwa baba mzazi na mama mzazi yuko hai, tungekuambia nenda ukawafanyie wema, ungesamehewa haya yote. Allahu akbar. Masahabi wakiwa wako hai kipindi hicho, anasema mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, wameafikiana wakamwambia, wewe mwanamke, wewe hayo mambo ya uchawi ulioyafanya, uchafu uliofanya huko nyuma, lau kama ingelikuwa wale viumbe ambao walikuwa ni sababu ya kukuleta duniani, baba na mama, wangekuwa wako hai, basi wewe ungesamehewa hayo makosa, lakini sasa hivi hatujui tutakujibu nini. Kwa birrul walidain, katika baadhi ya matunda makubwa, ghufran kabairu dhunub, kusamehewa madhambi makubwa, ile mizigo mikubwa ambayo inawezekana haibebeki, basi birrul walidain inakuwa ni sababu ya Allah kukufutia makosa.